Inawezekana baadhi msiweze kujua, ila inahusu nini. Tuna kitabu hapo nyuma ambacho tumekiandika ikiwa ni mapendekezo ya CPT juu ya dira ya maendeleo mwaka 2050. Tuko katika mchakato wa kuandika dira ya maendeleo kwa miaka 25 ijayo. Sasa sisi kama sehemu ya jamii na kama jukumu letu chama cha kitume kinachounganisha wasomi, tuliona kwamba tuna mchango mkubwa sana katika kuchangia juu ya jinsi tunavyopenda na tunavyoona Tanzania mpya ijayo, hasa katika maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo tulitayarisha kitabu na Father alikuwa anaongelea juu ya mchango mkubwa ambao wasomi wanaweza kuwa nao, lakini wakiongozwa na moyo wa Injili, kuangalia mambo mengi katika misingi ya Injili, katika misingi ya wito wa Mungu kwetu. Na ndio maana kwamba walijiuliza swali, Mungu, je, unashirikije katika mawazo yetu? Maana yake ni kumkaribisha Mungu. Na katika uzinduzi wa kitabu hicho, wakati tunawasha ya juu ya dira ya maendeleo, Kardinali Polycarp Pengo aliuliza swali, je, haya tunayafanya kwa kumkaribisha Mungu katika mawazo yetu au tunajenga mnara wa Babeli? Kwa sababu kama tunajenga mnara wa Babeli, bila shaka mwisho wa siku hiyo dira itakuja na lugha nyingi sana ambazo tutashindwa kupeana. Utaagizwa kijiko, wewe utaleta nini? Msumeno. Kwa hiyo ndio hilo hilo alilokuwa anatuongoza baba, tunakushukuru sana. Baada ya hapo, ninaomba nimkaribishe Bwana Patrick Tegemeo ambaye pia yeye atatuongoza katika mada tafakari juu ya uhai wa CPT na changamoto zake. Naomba nikukaribishe huku mbele, uje ukae hapa mbele alafu uweze kutuongoza katika mada hiyo. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. CPT. Basi kama ratiba inavyosomeka, mada yetu nasema hali halisi ya utume wa CPT na changamoto zake. Katika kutafakari ama kushirikishana juu ya hali halisi ya utume wa CPT na changamoto zake, ni vema tukakumbushana kwa wale ambao wanaifahamu historia ama wale wasioifahamu kwa namna moja ama nyingine, miaka ya mwanzoni wakati utume huu unaanza. Katika kipindi kile historia inaonyesha idadi ya wasomi vijana wachache kati ya 5 mpaka 10 ndio walianza tafakari za mwanzo, wakiwa na bidii kubwa kwa jitihada walizokuwa nazo katika kipindi cha mwanzo. Kazi nyingi na kazi kubwa zilifanyika, hali iliyopelekea utume huu wa CPT kupokelewa na Baraza la Maaskofu, na baraza likaruhusu utume huu usambazwe majimboni, na mwanzoni majimbo 24 kati ya majimbo 29 yalipokea na utume huu wa CPT ulianza. Takwimu zinaonyesha katika kipindi hicho, kadiri utume ulivyoendelea, jumla ya wana CPT 900 walikuwa wanatambulika kwa majina na waliko na wanachokifanya. Baraza la Maaskofu lilipokea utume huu kwa furaha na kutoa ushirikiano mkubwa hadi hatua ya kuruhusu utume huu uanze kusambazwa ama kupelekwa majimboni kabla hata ya kuwa na katiba ya CPT. Kwa namna walivyoelewa na namna walivyopokea, wakaona ni chombo, ni nyenzo muhimu kwa wasomi, wakaruhusu utume wa CPT kuanza kupelekwa majimboni. Sasa Sisi tukiwa wana CPT wa sasa ama wa leo kwa namna moja ama nyingine, hebu tuitazame hali ya CPT kwa sasa. Haya ni mambo tunayoyafahamu ambayo tumekuwa tukiyajadili hapa, tunakumbushana tu ili tupate nafasi ya kuja kushirikishana kwa mapana. Katika wakati huu hali ya CPT, tunayo CPT majina ama CPT mtu, ila uhai wa CPT haupo parokiani, haupo majimboni. Tunapotaja CPT jimbo fulani, ukienda kwenye uhalisia kule majimboni, CPT hauikuti. Badala yake CPT ni mtu au ni watu wawili. Ndiyo hali ya sasa ya CPT kwa baadhi ya maeneo. Na katika hali ya namna hiyo, tukija kwenye mikutano ya kitaifa zinakuja ripoti nzuri, lakini zisizo za ukweli. Ushiriki mzuri kwenye mikutano ya kitaifa usio na ushirikishwaji katika ngazi ya majimbo, katika ngazi ya parokia. Tunapokumbushana juu ya hali halisi ya sasa ya CPT, upo utayari wa mababa kwa maana ya maaskofu na mapadre katika baadhi ya maeneo, lakini hakuna utayari wa wanataaluma kwa maana ya utayari wa wana CPT. Tunapoitazama hali ya CPT ya sasa katika baadhi ya parokia na baadhi ya majimbo, upo utayari wa wana CPT, lakini hakuna utayari wa mababa kupokea utume huu. Sasa hali hii inatualika kutafakari shida ni nini? Katika mazingira hayo mababa wanahitaji, wana CPT hatuko tayari. Wana CPT tunahitaji, mababa wako tayari. Kwa nini? Ni mwaliko kutafakari. Tunapoitazama hali halisi ya sasa, wapo wana CPT wengi ila wako nje ya mfumo au nje ya chama katika ngazi za parokia na hata katika ngazi za majimbo. Katika hali ya namna hiyo bado hatujawatambua, hivyo hawajui kama kuna CPT katika parokia yako, katika jimbo lako, kwa sababu hatujafanya bidii ya kutosha. Wana CPT wapo lakini hawajui. Upande wa pili wa shilingi, wapo wanaoelewa, wapo wenye uelewa juu ya utume wa CPT parokiani na jimboni, lakini hawapendi kushiriki, hawapendi kushiriki utume. Yawezekana ni kwa sababu ya ukweli ama uhalisia wa utume wenyewe wa CPT, ndio maana hawapendi kuingia. Lakini upande wa pili, yawezekana wanafahamu utume wa CPT, hawapendi kuingia kwa sababu ya namna sisi tunavyoufanya utume wenyewe, namna tunavyoendesha utume. Mtu anaona kuliko kuingia huku bora nikae pembeni. Kwa hiyo hali ya namna hii inatualika kutafakari kuliko pengine kulaumu, kuliko pengine kufumba na kufikiri kwamba hiki kitu hakiwezekani. No, wapo wasiojua kabisa, wapo wanaojua, lakini kwa namna tunavyoendesha utume huu wanaona bora wakae pembeni. Tunapoendelea kukumbushana juu hali halisi ya sasa, wakati mwingine tunatumia nguvu nyingi kutafuta wanachama wapya, kutafuta wana CPT wapya na kupoteza hata wale wachache tulionao. Kwa hiyo tunawekeza katika kutafuta wanachama, wanachama, wanachama wapya, huku tunavyotafuta ratio inayotoka ni kubwa. Mwisho wa siku tunajikuta hatuna wanachama wa kutosha. CPT katika baadhi ya maeneo hutumika kama kundi la kutoa michango, hususan nyakati za dharura. Baadhi ya maeneo linapokuja jambo gumugumu, wana CPT, wana CPT, ili tupeleke kwa wana CPT. Sasa hali ya namna hiyo wakati mwingine inawafanya baadhi ya wengine kushindwa kuingia na kuhofia kama CPT ni chama cha ukusanyaji wa michango. Tunapoitazama hali halisi ya sasa, kuna mtazamo hasi kuwa CPT ni chama cha wanasheria.
Na wengine wakisema CPT ni chama cha walimu, na baadhi husema CPT ni chama cha wazee. Watu wenye mtazamo wa namna hii si wa kushangaa. Badala yake inatualika sisi kujitafakari vizuri, ni kwa nini watu wanasema CPT ni chama cha wanasheria? Ni kwa nini watu wanasema CPT ni chama cha wazee? Ni kwa nini watu wanasema CPT ni chama cha walimu? Hivi taaluma nyingine ziko wapi? Kwa nini watu waishie kujaji CPT ni chama cha kundi fulani? Maanake hakuna taaluma nyingine. Kama zipo, zinafanya mambo yanayoonekana kiasi cha kutangaza utume wenyewe. Hili nalo linatualika kutafakari vyema juu ya mtazamo wa CPT. Lakini mwisho, tunapotazama eneo hilo la hali halisi ya sasa, uhai wa CPT ni ukweli usiopingika kwamba umebaki katika ngazi ya taifa na baadhi ya majimbo machache, na yenyewe ni kwa misimu. Kwa hiyo generally tunaposema CPT utaikuta katika ngazi ya kitaifa. Unapoanza kushuka kwenye jimbo moja moja, ukishuka kwenye majimbo unaitafuta CPT kwa tochi, wanasema haionekani. Kuna sehemu unaenda sema CPT ipo, ndio. Basi tunaomba wana CPT wasimame, hakuna hata mmoja. Ukiuliza sema CPT huwa ni mzee fulani. Kwa hiyo CPT ipo zaidi katika ngazi ya kitaifa na ngazi ya majimbo na parokia haipo, na baadhi ya majimbo inakuwepo kwa misimu. Ukweli huu unatokana na hali isiyoridhisha ya uwiano mdogo kati ya parokia zote za jimbo dhidi ya parokia zenye CPT. Hebu tizama jimbo lako lina parokia ngapi? Kisha hesabu idadi ya parokia zenye CPT dhidi ya parokia zote za jimbo. Idadi ndogo ya wanachama hai ikilinganishwa na idadi ya wana CPT wote. Tizama wasomi wanataaluma katika parokia yako, katika jimbo lako, alafu angalia idadi ya wana CPT ulionayo. Ushiriki mdogo wa vijana na wanawake kwenye utume wa CPT nayo ni changamoto dhahiri. Changamoto ya baadhi ya majimbo kutokuwa na uongozi na mengine kuwa na viongozi wawili au watatu, na sehemu nyingine kiongozi ni mmoja wawili kwa miaka nenda rudi. Hili nalo ni la kujiuliza mara mbili, lakini ndio ukweli wetu, ndio hali halisi ya utume wa CPT. Sasa shida ni nini? Kwamba tunaweza tukawa na jimbo kiongozi ni mmoja wawili kwa miaka 10, 20. Tunaweza tukawa na uongozi kati ya wasomi wote kwenye parokia na jimbo zima, viongozi wa jimbo ni wawili kwa miaka 6, 7, 10. Ndio uhalisia wa utume wetu wa CPT. Ninyi ni mashahidi, na ili mnaweza mkasema wazi, hata ninyi kuja kwenu hapa yawezekana mmetafutana sana, lakini tunatambua kamati ya CPT na viongozi watano wapo wanachama. Kuna majimbo yameshindwa kuleta hata mtu mmoja. Kuna mengine hata huyu mmoja wawili waliofika hapa imekuwa kwa tabu. Ndio uhalisia wa utume wa CPT kwa sasa. Hali duni katika ulipaji wa ada na michango mbalimbali na ushiriki mdogo wa programu mbalimbali za kujikuza ama programu mbalimbali za malezi ya kiroho. Haya yote yanaeleza hali halisi ya utume wa CPT na wana CPT kwa ujumla. Hata hivyo, pamoja na hayo yote, pamoja na huo uhalisia ambao tunausema kwa uchache, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, CPT imeendelea kufanya utume wake bila kutetereka wala kukata tamaa. CPT bado ni chombo kinachoheshimika kwa kazi zake ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Wapo watu wengi wenye matumaini makubwa na CPT na wangependa kuiona ikiendelea kufanya majukumu yake, ikiwa ni pamoja na kuwa sauti ya wasio na sauti.
Kwa yale ambayo pamoja na ule uhalisia tulionao katika ngazi ya kitaifa, katika ngazi ya majimbo, katika ngazi ya parokia, bado uhalisia wa CPT kwa sasa bado ni chombo kinachoaminika kwa kazi zake. CPT bado ni tegemeo la watu wale wenye kutambua thamani na kazi ya CPT, bado wana matumaini makubwa na sisi. Na zaidi, kazi zake ndani ya kanisa na nje ya kanisa si za kubeza. Haijalishi uko ndani ya kanisa utambui mchango wa CPT ama walio nje ya kanisa, bado kazi za CPT zinabaki. Na kama tukizingatia neno la ufunguzi, kama tukizingatia neno alilomaliza kulitoa Baba, kazi za CPT ukizitafakari vizuri si kazi za mtu. Kama tukizifanya kwa wakati mwingine wanataaluma kupingana wao kwa wao kwa baadhi ya mambo yasiyo ya kidini. Amegusia Baba Viki wakati wa mada yake, kwa sababu kazi tunazozifanya sisi tunaongozwa na mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Mafundisho yale yana mawanda yake. Kwa hiyo kwa sababu ya kutoyaelewa, wakati mwingine sisi kwa sisi tunapingana, wakati mwingine sisi tunashindwa kushiriki kwenye baadhi ya kazi mahususi tukidhani hazituhusu, ni kazi za watu fulani, ni kazi za watu fulani. Changamoto ya tatu, migogoro ama kutofautiana miongoni mwa wanachama na wakati mwingine viongozi, miongoni mwa viongozi, na hasa baadhi ya maeneo viongozi wastaafu na viongozi wa sasa. Changamoto hii tunaipata tunapofanya ziara kwenye baadhi ya majimbo, viongozi wanaokuwa wamemaliza muda wao na viongozi wapya wanaochaguliwa, wakati mwingine kuna hali ya kusigana. Sasa jambo ambalo ni changamoto kwetu kama wanautume, kama wana CPT, lakini zaidi kama wanataaluma ambao si mambo ya kuendelea kuendekeza kwa sasa. Changamoto ya nne ni utekelezaji mdogo wa maazimio ya mikutano ya kitaifa. Hili ni tatizo la muda mrefu. Kila mwaka tunao mkutano wa CPT na mara nyingi tunafanya hapa Mbagala. Tunaazimia mambo mengi, tunapanga kupeana ripoti, tunapanga programu mbalimbali. Mwaka 2015 tulikuwa na mchakato ule wa vuguvugu la uishaji wa maadili ambalo tulizindua kitaifa. Hapa Mbagala mara kadhaa tumekuwa na makubaliano ya kwenda kufundisha mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Mtaguso mkuu wa pili wa Vatikani. Hivi karibuni tumekuwa na zoezi ama ile kampeni yetu juu ya kukuza usawa, ambapo baadhi ya washiriki tuliwaalika kutoka majimboni. Sasa haya mambo yote tunayoyafanya kitaifa yanakoswa utekelezaji. Yale maazimio kuyashusha katika ngazi ya majimbo na ngazi ya parokia imekuwa shida. Sambamba na utekelezaji mdogo wa maazimio, tunayo changamoto ya kutoshiriki kwenye kusambaza machapisho ya CPT tunayoyaandaa. Sasa mwisho wa siku inaonekana machapisho haya kama ni mali ya secretariat au vinahusu watu wa Dar es Salaam peke yake, lakini hii ni mali yetu sote. Ni wajibu wetu kusambaza haya machapisho. Sasa hii tunaipokea kama changamoto ambayo inahitaji ushiriki wa pamoja. Namba 5, ukosefu wa miradi ama vyanzo imara vya mapato kwa ajili ya shughuli za utume. Hali hii inapelekea utegemezi wa kibajeti, na hii ni katika ngazi zote, ngazi za parokia, ngazi za majimbo, hata ngazi ya kitaifa. Ukosefu wa vyanzo vya fedha, kutoshiriki kulipa ada kwa wakati, lakini pia kufikiria namna ya ushiriki wa mtu mmoja mmoja. Na katika hili nafikiri tunahitaji kufanya bidii kwa pamoja. Sehemu ya tatu, mkakati wa kuamsha na kuimarisha CPT katika ule ukweli ama hali halisi ya utume wa CPT kwa sasa, katika changamoto hizi ambazo tumezisema, Ambayo kubwa kabisa ni changamoto ya kukoswa roho ya uwajibikaji na maisha ya ushuhuda. Kukoswa roho ya uwajibikaji na maisha ya ushuhuda ndicho kikwazo kikubwa kwetu sisi. Sasa wakati tunatafakari namna ya kuamsha na kuimarisha CPT, labda tujiulize, kwa nini tumesikia ile mwanzo, hatua za mwanzo, wale waasisi walivyokuwa, baadaye mtapata hivyo vitabu na wengine mmeanza kununua, labda amesoma vikao, namna walivyokuwa wanafanya vikao vya kila mwezi, wanafanya mikutano, wanaenda kwa mababa, wanahangaika majimboni. Kwa sasa kwa nini CPT haina huo umotomoto wa wakati ule? Shida ni nini kwa sasa? Je, inatosha kukubaliana na hali kwamba CPT ni movement? Kwa hiyo kwa kuwa ni movement, basi tukubaliane na hiyo kwamba kuna wakati inainuka, kuna wakati inapoa. Ni sababu tosha turidhike ama tutafute zaidi? Lakini pia tunapotafakari kwa nini huu motomoto umepungua, hebu tuangalie jina lenyewe CPT, Christian Professionals of Tanzania. Sasa wewe unasimamia nini katika hayo maneno matatu, Christian Professionals of Tanzania? Sisi kama wanataaluma, wewe unasimamia lipi? Nasema hivyo kwa sababu wakati mwingine tunadhani unaweza ukatenga taaluma yako na elimu yako ukaitenga na Ukristo wako, kitu ambacho si sahihi. Sasa ukisimamia ile Christian, Ukristo wetu uko wapi katika maisha yetu ya kila siku? Ukisimamia professionals, ethics za career yako, taaluma yako zi wapi? Kwa taaluma yako hiyo, ukisimamia tu hata hiyo, ukisimamia Tanzania kama nchi yako, kama nchi yetu, uzalendo kwa taifa letu uko wapi? Kwa chochote utakachokigusa katika haya maneno matatu, bado litakurudisha ndani. Taaluma yako inaendana na Ukristo wako. Ukristo wako na taaluma zetu zinaendana na uzalendo wa taifa letu. Haya yote kwa pamoja yanakuwa chachu ya sisi kusonga mbele. Sasa kama hivyo ndivyo, baadhi yenu mtakumbuka mwaka 2021 kwenye mkutano wa kitaifa kama huu tulikaa, tukatafakari, tukashirikishana mambo mengi, na mwisho wa siku tulitoka na maazimio. Na miongoni mwa mambo tuliyoazimia ni kuleta taarifa ya kila baada ya miezi mitatu ya utendaji kazi katika majimbo yetu. Inaumiza kusema kwamba maazimio tuliyokubaliana hapa hayatekelezwi. Hayatekelezwi. Kumbe tunapojipanga sasa kusonga mbele, tunaposherehekea miaka 40 ya utume wa CPT, tunapotazama hali halisi ya CPT na changamoto zake, basi tuwe tayari kufanya mabadiliko. Na miongoni mwa vitu vya kuanza navyo ni lazima tuendeleze kuweka bidii katika kuendeleza jitihada za kuanzisha na kuimarisha utume wa CPT kuanzia ngazi za parokia, jimbo hadi taifa. Namba 2, kwenye zile changamoto na uhalisia tuliosikia kwenye uongozi, majimbo yote yasiyo na viongozi yahakikishe yanapata viongozi wapya na wenye kuwajibika. Viongozi wahakikishe wanaandaa na kusimamia mpango kazi kwa kuzingatia miongozo ya utume wa CPT. Namba 3, tunapojipanga kufanya mabadiliko, kazi za utume wa CPT ni pana, ama utume wa CPT ni mpana. Ili kufaulu ni lazima kila jimbo, ni lazima kila parokia, Kuainisha vipaumbele vya utume katika jimbo lako kulingana na mahitaji, kulingana na uhalisia wa nguvu kazi iliyopo. Sicho kinachofanyika Arusha kitafanyika Mbeya, cha Dodoma kitofanana na cha Mtwara, cha Singida kitofanana na Iringa. Kwa hiyo kila watu ni lazima tuainishe mahitaji yetu na tuweke vipaumbele vya utume kwenye majimbo yetu kadiri ya mahitaji. Namba 4, hili liko kwenye hatua, nafikiri baadaye litazungumziwa vyema, kupanga, kuendeleza na kuzidi kutafuta namna sahihi ya kushirikiana na vijana wa TMCS katika mambo mbalimbali, lakini zaidi katika mchakato tunaoendelea nao sasa ambao nasema utazungumziwa baadaye, wa kuona namna na njia za kisasa za kuinjilisha na kuhabarisha, ili wakati ukifika nafikiri tutalitolea maelezo kwa undani zaidi. Kuendeleza mpango wa utoaji wa huduma mbalimbali za kitaaluma, ikiwa ni pamoja na kufanya tafakari mbalimbali kadiri ya mahitaji yetu. Huduma za kitaaluma tunazozisema kwenye mkutano wa kitaifa uliopita, tulikuwa na wataalamu wetu wa afya, mara kadhaa tunakuwa na wataalamu wetu wa uchumi, tunakuwa na wataalamu wetu wanaofanya huduma ya counseling, tunakuwa na walimu. Mkutano uliopita walitufafanulia na kutuelezea namna wanavyofanya huduma zao, kitu ambacho tunaamini katika majimbo yetu hao wataalamu wapo, madaktari wapo, walimu wapo, wachumi wapo na fani nyingine ambazo kupitia wao tukiweka programu nzuri, basi hizi huduma za kitaaluma tutaweza kuzitoa, za kitaalamu tutaweza kuzitoa katika majimbo yetu. Katika ngazi ya kitaifa, kukamilisha mchakato wa kupima mashamba yanayomilikiwa na CPT ili kuhakikisha mashamba hayo yanakuwa katika hali ya usalama. Zaidi, kuendelea kuhamasisha juu ya wajibu wa kulipa ada ya wanachama, ikiwa ni pamoja na kubuni namna mbalimbali za kuimarisha mfuko wetu. Hili ni katika ngazi zote, ngazi ya parokia, ngazi ya majimbo na ngazi ya kitaifa. Na katika hili niwashirikishe tu kwamba wapo vijana wetu wa TMCS. Naamini wengi tunawafahamu. Hawa vijana wa vyuo vikuu wao wanajitahidi kuendesha utume wao licha ya kuwa wanatoka katika mazingira tofauti tofauti na mazingira ya wanafunzi, wamebeba jukumu la kuendesha utume. Uendeshaji wa utume huu wa TMCS wanabeba vijana wote kwa kushirikiana. Kila mwaka mwezi wa 12 tarehe 26 mpaka 31, kila mwaka wanafanya mkutano wa kitaifa ambao unakuwa na washiriki zaidi ya, mwaka jana walikuwa 1460, mwaka juzi walikuwa 1300, mwaka huu matarajio ni kuanzia 1700 mpaka 2000. Wanatoa nauli, kila kijana anajilipia nauli ya kutoka kokote anakosoma kwenda kwenye destination mkutano unakofanyika. Tofauti na nauli, kila kijana analipa ada ya ushiriki wa mkutano, na utume wa vijana unaenda. Hawana mfadhili, lakini wamebeba jukumu. Kumbe tunavyoanza kushirikishana na pengine kuona kesho ya utume huu, tuangalie tunasimama vipi. Zaidi, kuna umuhimu wa kuimarisha uhusiano wa CPT na halmashauri ya walei, ushirikiano wa karibu kwa makreli, maaskofu na mapadre, na uongozi wa CPT pamoja na wanachama kuwa na utayari wa kuwajibika. Tukiweka programu hizi mbalimbali za kujenga na kutuimarisha kiroho, ni imani yetu kwamba itatusaidia kufanya mabadiliko. Ni imani yetu kwamba kila mmoja atatimiza wajibu wake kwa nafasi yake. Lakini tukiwatazama wale waasisi wa utume huu walioweza kufanya bidii kwa nyakati hizo, basi inatupa chachu, inatupa hamasa ya sisi kufanya kwa namna yetu.
Kulingana na mabadiliko ya sasa yalivyo, kulingana na wingi ulivyo, na hatimaye tutakuwa tuko kwenye nafasi nzuri ya kufanya utume huu usonge mbele kwa faida ya yetu sisi hata vizazi vijavyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tumpigie makofi kwa mara nyingine. Asante sana kwa wasilisho zuri. Wakati anaongea binafsi niliona niliko. Yaani aliongea nikaiona picha yangu, nikawa na mashaka kama anaongelea picha yangu, nikaona ndiyo yenyewe. Je, kuna ambaye hajaona picha yake? Naam? Wote tumeona, sio? Kwa sasa kila mmoja ameona picha yake. Siku moja Father Beki alikuwa anatufundisha. Akasema, je, huwa sisi tunaona hofu ya Mungu? Yaani tunakuwa na hofu ya Mungu, tunamwogopa Mungu au tunafanyaje? Na kama tuna hofu, hofu yetu ni nini? Lakini baadaye mtu mwingine akamuuliza, je, naweza kuhukumiwa na Mungu katika hili na hili? Akatuambia Mungu sio hakimu. Mungu sio kwa sana tupenda sana. Isipokuwa yeye ana listi ya vitu anavyovitaka. Alafu ukifika kwake yeye akusomee, isipokuwa anakupa hivi, si ndio? Alafu anakuuliza vipi, uko wapi? Baadaye wewe kila wakati unakuwa unatiki kile unachokijua, na kwa kawaida unatakiwa pia utende haki pale unapoona kwamba ustahili unaweka X, sio? Unapostahili unaweka tiki. Mwisho wa siku inabaki ni wewe kuamua kwamba tiki ndio nyingi au X ndio nyingi. Alafu yeye anakwambiaje, unasemaje? Sasa wewe kama ni mkweli utasema si stahili. Sasa hapo ni nani kahukumu? Ina maana tunajihukumu sisi wenyewe. Ndio maana nikasema kila mmoja ameona nini? Picha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunakushukuru sana Bwana Tegemeo kwa kuwa na kamera ya kiinjili. Hiyo ni kamera ya kiinjili ambayo hata mchina hawezi kutengeneza. Hiyo inatengenezwa na Mungu mwenyewe. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo. Baada ya kusema hayo, ninaomba sasa tuongozwe na ratiba yetu kwamba tutakuwa na mapumziko. Lakini kabla ya mapumziko, kwa namna ya kipekee mkutano wetu leo nadhani una muonekano tofauti, kamera nyingi, maiki nyingi, si ndio? Pengine tutapata ufafanuzi, lakini kwa sababu ya kuwepo na kamera nyingi, maiki nyingi, basi tutoe haki kwa kamera hizo kuwa na picha ya pamoja. Kabla ya kwenda kunywa chai, tutapata picha ya pamoja, na baada ya hapo tutakunywa chai.